Kaga kipindi nataka kufukuzwa, siku hiyo niliombea watu wakaanguka, hata vyumba jirani ambao vilikuwa vile vipindi vya dini kasfeta. Watu walishikwa na mapepo, Waislamu, Wakristo, wa Sabato wote. Kwa hiyo tukaitwa kufukuzwa shule, mimi na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Chazi Ndunguru. Na kipindi hicho headmaster alikuwa anaitwa Mkisi, alikuwa ni Lieutenant Colonel nadhani. Alikuwa ni mwanajeshi. Wakati tunataka kufukuzwa shule, mimi nilimuomba Mungu, nikamwambia Mungu, kama wakinifukuza basi naomba nitakuhubiri mtaani Mungu wangu. Mungu tunajua kabisa kesho tunafukuzwa shule. Kipindi hicho yani shule nzima mimi nanijua, hata ambao nimesoma nao advance, wengine level, wengine wameshakuwa ni maskari, wengine madaktari, wengine ni watu wakubwa, wananifahamu vizuri. Niliombea watu wengi sana waliokolewa shuleni pale. Sasa siku ambayo tunapanga kwamba tufukuzwe, nikaomba usiku, Mungu akaleta msiba kwa yule mkuu wa shule. Headmaster alikuwa anaitwa Mkisi, mwanajeshi amepanda juu. Alikuwa anapiga mtu fimbo mpaka anatoboka matako, nyama zinatoboka. Ambao nimesoma nao wananielewa. Sasa siku hiyo ambayo tunatakiwa tufukuzwe, akafiwa na shangazi yake, anasafiri anaenda Mbeya. Yule mtu ni mtu wa Mbeya Kyela, sijui Tukuyu huko. Basi Mungu akasaidia, tukaenda tukaongea na second master, alikuwa anaitwa Meja Kaponda. Meja Kaponda akatuambia yeye alishawahi kuokoka japokuwa alishaanguka. Kwa hiyo anaelewa kwamba sisi tuna moto, sisi ni vijana. Kwa hiyo akatushauri, bwana, mimi nimewatetea mtofukuzwa shule, ila msio mnaombea watu hapa shuleni. Kwa hiyo nikaenda karibia na Twalipo, kuna kikosi cha jeshi kinaitwa Twalipo hapo Sabasaba. Tukaomba kanisa la FPCT wakaniruhusu. Kwa hiyo nikawa napeleka wagonjwa pale, ninawaombea. Basi safari ya utumishi kaanzia pale, nikafaulu, nikaenda jeshini Kigoma, ambao nilikuwa nao Kigoma 821 KJ Burombora, wananifahamu. Niliendeleza utumishi wa kimya kimya, japokuwa jeshini hawaruhusu uonyeshe wewe ni itikadi gani, isitoshe mkiwa kwenye mafunzo, ili msije mkaleta ubaguzi. Sasa baada ya hapo tukatoka pale. Wakati wa kuchagua vyuo mimi nikawa nimependa sana niende mkoa mwingine tofauti na Dar es Salaam. Kwa hiyo nikachagua Mbeya. Mbeya nikachaguliwa Teofilo Kisanji University. Nikaenda kusoma pale. Nimesoma pale, nimefanya Bachelor of Education, nikagraduate kabisa nikiwa na GPA ya juu sana. Hata wote ambao nimesoma nao chuo wananifahamu vizuri sana kwamba mtu alikuwa ni mtumishi, lakini shule zote za Mbeya mimi nikianza kusimulia watu wanadhani mimi ni wa Mbeya, kwa sababu Mbeya hakuna sehemu nisiyoijua, haipo. Haipo. Iwe Mbeya mjini, iwe Tukuyu, iwe wapi, iwe Mkwajuni, popote mimi napajua, kwa sababu nilikuwa nahubiri, niko shule nahubiri, mpaka hata malecture walikuwa wananifahamu. Ni kuna marks unapunguzwa kama ikipigwa roko au upo, hizo marks unakuta unaweza ukarudia hata kozi, lakini mimi walikuwa wananijua huyu ni mtumishi wa Mungu. Sasa wakati tuko chuo, tulikuwa na fellowship na vyuo mbalimbali ambavyo mimi kama mtumishi kuna watu nilikuwa nawafundisha. Kipindi hicho ndo WhatsApp zimeingia, nilikuwa na katekino na kamiliki pale kako na WhatsApp. Kwa hiyo nikawa na connection na watu ambao wamesoma Dar es Salaam, ambao wengine wako Mbeya, wengine Dodoma. Tukawa hata kipindi cha likizo, kama tuko likizo Dar es Salaam tunakutana tunafanya maombi, kama tuko Mbeya tunafanya maombi. Sasa miongoni mwa watumishi mmoja, sintosema alikuwa anatokea mkoa gani, alitamani sana kuona kipawa ambacho nilikuwa nacho, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuwa natembea nikimwangalia mtu nasema huyu ana majini anamsumbua. Nikimshika tu mikono pepo zinalipuka. Kwa hiyo akawa na shauku ya kujifunza. Of course nikawa nimemfundisha namna ya kumtafuta Mungu, silale usingizi mwingi, piga maombi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa baada ya kumaliza chuo, ili tuende kwenye point, baada ya kumaliza chuo, maisha yalibadilika kwa sababu mimi nilianza kutumia simu ya kawaida. Ile simu niliuza, nikaingia moja kwa moja kwenye utumishi 2016. Nikiwa naishi Sinza kumekucha kwa ndugu yangu anaitwa Chifu Elia, lakini nikawa nachunga kanisa Mabibo Royola pale msikitini. Anzisha huduma, huduma ilikuwa ni ngumu sana kupitiliza. Ndio maana mimi naweza kushauri vijana wote ambao wanataka kuingia kwenye wito, nasema kama hujamhakikisha Mungu, hii kazi ni ngumu sana. Sio rahisi kuifanya kama mtu anavyoweza. Ni kazi inayohitaji gharama, ni kazi inayohitaji kujikana. Kwa hiyo nikaanza pale huduma, nikafanya huduma pale, huduma ikawa ngumu. Hapa Dar es Salaam kuna ndugu yangu mmoja ana shule maarufu kabisa, inachekechea mpaka form 6. Akanichukua kwa sababu mimi kwa taaluma ni mwalimu. Akanipeleka, unahitaji kufundisha kidato gani, nikamwambia. Nikafanya interview ya kwanza, Ya kuandika nikashinda, ya kuongea nikashinda. Siku ya kupatana mshahara ndio Jumatatu. Siku hiyo Jumatatu, ikumbuka hapo nataka niache kanisa. Jumatatu niko kwenye benchi pale namsubiri, ni ndugu yangu, ni manager. Nasikia sauti inaniambia umefuata nini? Sio sauti ya kuhisi, inasikia sauti inaniambia kwamba umekuja kufanya nini? Nenda ukanitumikie. Mimi nikakimbia. Anafika pale ndugu yangu sipo. Kaanza kusema huyu vipi, nikazima simu. Hawakunielewa kwa kweli. Basi wakati huo nilikuwa kwenye grupu moja la WhatsApp. Nikamuona mtumishi mmoja yuko mkoa wa Kagera, sehemu moja inaitwa Muleba. Nikaona huyu mtu mbona kama kabila langu. Sasa hiyo inaenda 2017. Nikawa nimeenda kwenye harusi ya mdogo wangu send off, anayenifuata wa kike. Nikapita kwa yule mtumishi nikahubiri, akanipenda, akanishawishi nitoke Dar es Salaam nilivyomshirikisha mambo yalivyokuwa magumu. Akasema nenda uchukue vyeti vyako vya chuo na nini afu uje hapa tukatumike wote. Ni kweli tukatumika, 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 tukaenda. Baadaye maisha yakawa magumu sana. Kuna kazi ambazo zilikuwa kuna kazi ambazo, kwa hiyo kwanza hilo kanisa la Dar es Salaam nikamwachia mtumishi mmoja ambaye nilikutana naye kibanda cha mkaa kwa mama mmoja alikuwa anahubiri, nikamwachia kanisa lile. Na hilo kanisa mimi nilikuwa nimejenga kwa maturubai. Na hizo turubai zilitoka wapi? Nyumbani walinitumia hela ya kufanya sherehe, nivae John graduate, mimi nikanunua vitu. Mama akawa ananiuliza picha ziko wapi? Namkwepa, namkwepa. Mama nikujaga kumwambia mwaka jana. Nikamwambia mama, ile ulionipaga na mzee nilijengea kanisa kwa sababu utumishi ulikuwa ndani ya damu. Basi nikiwa Muleba maisha yakawa magumu tena. Zikapita kazi za kusajili vitambulisho vya taifa. Siku moja nikiwa msibani pale kuwepo msiba wa mwenye nyumba, ndugu yake na mwenye nyumba akasikia ninavyoongea, akasema mbona kama huyu mtu anauelewa. Kaza una elimu gani? Nikamwambia elimu yangu. Akasema kuna kazi Bomani wilayani. Unajua kompyuta? Nikasema najua. Akasema kesho njoo ufanye interview. Nikaenda pale kwa afisa NIDA, ulikuwa unaambiwa mtu mmoja unamsajili kwa dakika 5 mpaka 7. Lakini mimi mtu mmoja nilimsajili kwa dakika 3. Nikapewa na uongozi pale team leader. Kwa hiyo tukaenda tukagawiwa kwenye vituo. Siku ya kwanza naripoti kazini, nikaota ndoto kwamba nafukuzwa kazi. Nikamwambia wenzangu, kwa sababu nilikuwa nimeshawaingizia imani ya wokovu. Tukaanza kukemea pale, vunja vunja kwa jina la Yesu, piga. Kumbe ni sauti ya Mungu. Mungu ananiambia. Basi tukiwa pale tukafanya kituo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Kituo cha nne nikaitwa, kwa sababu kuna siku nimesimama nikaeleza matatizo ambayo tulikuwa tunakumbana nayo, tunalala sehemu mbaya, fedha zetu, mishahara watupi kwa wakati. Kumbe kulikuwepo mpango unaendelea pale kwa afisa NIDA na nini na nini na nini. Afisa NIDA akasema huyu mtu atakuja kutuharibia. Nikasimamishwa kazi. Simamishwa kazi, nikarudi ghetto. Hapo nilikuwa nimepanga ghetto. Nikampigia mama simu, mama akasema kuna kazi imetokea nzuri sana, nenda Dar es Salaam. Nikaenda Dar es Salaam, nikaja Dar es Salaam, nikakaa kama mwezi mmoja, nikarudi. Nilivyorudi kule nikauza vitu vyangu, nikasema sasa ngoja nikatembee Mbeya, kwa sababu Mbeya nilikuwa na muda sijaenda na kama miaka miwili, kwa sababu ilikuwa inakaribia 2018. Nilivyoenda Mbeya nikisubiri ile kazi kwa matumaini sana, nikapigiwa simu kwamba ile kazi imeshindikana. Kwa hiyo nikafunga safari ya kutoka Mbeya nikarudi Dar es Salaam. Dar es Salaam nikampigia huyu ndugu yangu anipe kazi shuleni kwake. Ndugu yangu hakuwa na iana, akanitafuta akanisema sasa nafasi zimebana, ile utaweza kufundisha darasa la 4? Nikasema inaweza. Tukaenda darasa la 4 nikapiga ya ubaoni nikashinda, tukaingia ya kwenye karatasi nikashinda. Sasa natakiwa tupatane mshahara. Siku ile nimeenda kupatana mshahara, sauti ikafanyaje? Ikanijia. Unafanya nini hapa? Nenda unitumikie. Kwa kweli ile sauti inavuruga sana. Mimi naweza kusema nimebahatika kuisikia sauti kabisa kutoka mbinguni inaniambia. Sauti inaniambia. Sasa nikiwa hapa hapa Sinza, kwa hiyo huyo rafiki yangu ambaye ndio nilikuwa naishi naye kwa mara ya kwanza, kwa sababu nilikuwa sitaki kukaa kwa ndugu ili wasijue maisha yangu. Nikiwa hapa Sinza, nikawa huyu ndugu yangu akaniambia alishawahi kuishi Zanzibar. Zanzibar alikuwa kwa askofu mmoja anaitwa Kuilemba. Daniel Kuilemba ni askofu wa makanisa ya Pefa. Pefa unayafahamu? Okay. Sasa yule askofu ni mtu mwema sana, kwa sababu ndiye aliyewaozesha huyo jamaa uliyemuona. Akanifanyia mpango, nikaenda kule. Nilipofika nikakalishwa sehemu nzuri. Kwa kweli mambo yakaenda vizuri. Sasa akasema kwa sababu ana shule pale, ana shule, yani mtu anayejiweza kimaisha, ana shule alafu ana shule na ana kanisa. Kwa akasema utakuwa mchungaji msaidizi pale, Ila pia utakuwa unafundisha, unalipwa mshahara. Haya, tukaingia kwenye interview. Sasa nikiwa pale ofisini, academic master akatoka kidogo, nilikuwa naandaa kitu kinaitwa lesson plan na lesson notes, nadhani ambao ni walimu wanakifahamu. Nikiwa nakiandaa nikasikia ile ile sauti inaambia, umefuata nini hapa? Rudi unitumikie. Nikakimbia nikamwendea askofu, nikamweleza askofu, akasema usishindane na Mungu, kesho nirudi. Akasema, nikamwambia natamani nitumike. Akasema wapi? Nikamwambia mimi nataka nirudi Kagera kwa sababu nimeshakaa Dar es Salaam, maisha Dar es Salaam nayajua. Nataka nirudi Kagera. Akasema sasa nenda Dar es Salaam, ukiwa tayari nitakutumia vitambulisho, vibali vya kukutambulisha ili ukafanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo nikaja Dar es Salaam, nikaenda kwa mjomba wangu. Nilivyoenda kwa mjomba wangu, mjomba wangu kipindi hicho alikuwa anakaa Ubungo Msewe. Mjomba anaamka asubuhi, ananiachia hela ya kula 4,000. Mimi ile 4,000 naitunza na kula 1,000, 3,000 naiweka ili nauli. Kipindi hicho nauli ya kwenda Bukoba ilikuwa ni shilingi 60,000 mpaka 55. Sasa kwa bahati nzuri pale kulikuwepo na wapangaji, kulikuwepo na kijana mmoja anasoma engineering Dar es Salaam hapo. Nikamueleza, nikampa na CD zangu za utumishi, nikamwambia ninachokitaka unisaidie chakula tu na chai, mimi nifikishe nauli niende kwenye utumishi. Yule kaka akasema hakuna shida, alikuwa anaitwa Paul. Tukaanza, nikawa nakula kwake na kusanya na kusanya, baadaye nikafanikiwa nikapata kama 100,000. Nilipopata 100,000 nikakata tiketi nikaenda. Nilipofika pale nikakodi chumba 20,000, nikawa nalala chini, najigaragaza kwenye shuka humo nalala chini. Baadaye nikaenda kwenye sehemu moja ambapo nilikuwa naenda kuwafanyia watu maombi kijijini. Nilikuwa nimeshawapigia simu na kuja. Siku ya Jumapili nikaabudu mke na mume na familia ya pale. Nikavunjika moyo kwa sababu wakati nawapigia simu walikuwa wananitia moyo kwamba tutakuwepo wengi. Sasa wakuja. Mimi nikasema ngoja niuze simu. Nilikuwa na simu moja ilikuwa inaitwa Tecno WX3, kwamba niuze nirudi Dar es Salaam. Nilivyouza niliuza 70,000 sio 80. Sikujuaga hizi ile hela ilishaje, ikaisha. Nikampigia yule mzee simu tena, vipi? Akasema njoo Ijumaa leo, huenda watu wakaja. Nikaenda Ijumaa nikakuta watu 8. Nikaenda Jumamosi nikakuta watu 20. Hivyo tukaenda mpaka nikafikisha kama watu 400 na kitu kijijini, lakini kijijini. Basi nimetumika pale, nikaanzisha kanisa pale, tukajenga kanisa, maisha yakaendelea kijijini. Of course huduma ya kijijini ni ngumu kama umezoea mjini, kwa sababu ili mtu atumike vizuri kijijini lazima uweze kulima, uwe na shamba ulime na vitu kama hivyo. Lakini kipindi hicho mimi nilikuwa peke yangu, kwa hiyo nilikuwa sipati shida sana. Sasa hapo ndipo tatizo linapotaka kuingia hapo nikiwa kijijini. Siku moja nikiwa kwenye ofisi yangu hapo, mtu mmoja akanipigia simu. Akaniambia, kaka, unanikumbuka? Nikamwambia, akasema kaka, nimekuona bwana. Hata mimi ni mtumishi siku hizi, niko Dar es Salaam. Akanitajia jina. Akaniambia za siku. Kwa kweli tukafurahiana. Sasa akaniambia unatakiwa uje ufanye semina Dar es Salaam. Tukapanga tarehe, akanitumia 100,000, nikakata nauli 60,000, 40,000 ya kula njiani. Nikapanda gari, kipindi hicho ulikuwa unashukia Ubungo 2018. Nikashuka Ubungo. Jamaa akasema ametoka kidogo, yuko nje ya mji. Akanitumia 150,000 nichukue hoteli. Sasa ujue kijijini mtu anakupa 150,000, pesa nyingi sana. Mimi nikasema siwezi nikalala hoteli ya 150,000. Mimi nikaenda hapo Sinza, hii njia ambapo ilikuwepo kanisa la Mwamposa hapo Vatican. Vatican upande huu kuna roji nyingi sana. Nikachukua roji ya shilingi 15,000 nikalala pale. Basi kalala pale nikasave hela. Sasa lengo langu ni nini? Nasema lazima nikirudi ninunue speaker ya kuchaji, kwa sababu hatukuwa na speaker pale, tulikuwa tunapiga tu ngoma na makofi. Halafu nahubiri kwa kinywa. Watu 400 ni wengi. Unahubiri lakini watu wanapona, watu wanaokolewa. Sasa siku iliyofuata, maana nilitoka Jumatatu nikafika Jumanne. Nilidhani semina inaanza Jumatano, lakini haikuanza Jumatano. Yule mtumishi akaja akanichukua, akanileta hoteli moja Afrikana hapo, Afrika sana, ni Afrika sana panaitwa hapo. Kuna hoteli moja nzuri sana inalipa 130,000 kwa siku. Kwa kweli kwa mara ya kwanza nalala hoteli nzuri, nalala pale. Kwanza sasa alivyokuja kunichukua yule rafiki yangu, alikuja na gari moja nzuri sana. Mimi nikasema kama ni utumishi ndo huu, kwa kweli ndo mambo yanayotakiwa haya duniani. Lakini kilichonishangaza ni kwamba Alikuja na sura nyingine, alikuwa haongei sana na mimi. Ni mtu ambaye alikuwa very serious. Tukafika pale akaniambia, sasa mtumishi wa Mungu kaka, na kuacha mimi naomba Ijumaa utakuja kanisani ufundishe watenda kazi. Manake na siku moja kwamba mbona ulisema mpango huyu hivi na hivi, kwamba mimi tu sikumwambia chochote. Sawa. Nikakubali. Alhamisi nipo, Ijumaa akanipigia simu nakuja kukuchukua. Kaja akanichukua akanipeleka. Nilipoingia pale kanisani, alikuwa hajawa maarufu sana kama saizi. Nilipoingia pale kanisani kwake nikaona nilivyovaa, kwa sababu jua kijijini kuna namna ukivaa hata kama nguo zimepauka unaonekana umependeza eh. Sasa tumeingia mjini, kwa sababu nilikuwa nimeshakubali kijiji, yani nilikuwa kama ni mtoto wa kijijini. Nilipoingia pale nikajiona tofauti, lakini nikafundisha watendakazi vizuri, nikamaliza. Nilivyokuwa nikitoka pale amenishikia nini Biblia nini, ameingia kwenye gari. Lakini toka nimemuona karibia ana gari la pili sasa tofauti. Ikazidi kunichanganya na maisha yalivyo, nikaona huyu mtu kabisa ana maisha mazuri sana. Nikataka nijue kwamba huyu mtu imekuwaje mpaka amekuwa hivi, kwa sababu mimi namfahamu vizuri sana. Basi akaniambia jiandae Jumapili utahubiri. Kajiandaa, Jumapili ilipofika akanifuata, nikaenda kuhubiri. Wakati nahubiri mimi kitu Mungu alichonipa ni kuombea watu. Siwezi kwenda popote nikahubiri nikashindwa kuombea watu, lakini pale nilishindwa kwa sababu nilikuwa natafuta mpenyo kwenye ulimwengu wa roho siupati. Ila nilikuwa sijashtuka chochote kwamba huyu mtu yawezekana labda kuna namna alivyo, sijamshtukia kabisa kabisa kabisa. Nilipomaliza kuhubiri akanirudisha, akaniambia tutaonana. Ana story wakati anavyokuwa anaendesha gari ana simu kama tatu. Ametoa hii, ameweka hii, sijui biashara yangu imeendaje, sijui nini, na safari ya kwenda sijui wapi. Yaani mambo mengi sana. Sasa akawa anajiuliza mbona anipi nafasi ya akaniambia kaka, kesho tutaongea vizuri. Hiyo ilikuwa sasa ni Jumatatu. Tukalala pale, Jumatatu ikafika. Jumatatu ilipofika saa 2 akaja akanichukua, akanipeleka, akanionyesha mali zake. Anapokaa nyumba nzuri, magari yamejaa kama sita, magari ya kifahari, magari mazuri, magari yanayotembelewa na wabunge. Kiukweli mimi nikaona kama vile simtumikii Mungu, kama vile ninacheza. Basi akanirudisha. Alivyonirudisha, kwa sababu siku hiyo nanilii ile iliyokuwa imelipo ilikuwa inaisha siku hiyo. Akatoa 130,000 akanipa ya kulipia hoteli. Akatoa 100,000 nauli akanipa 50,000 ya kula. Alafu akatoa bahasha kubwa imenona akanipa. Nilivyozichanganya zile hela ilikuja kama 1,200,000. Basi sasa akaniambia ulipia hapa, ikifika saa 4 lipia, kwa sababu nitakiwa nikate tiketi, kwa sababu kipindi hicho magari yalikuwa yasafiri muda wote, yalikuwa yanasafiri asubuhi ya mkoani. Akasema tutawasiliana, nitakuelekeza. Nikamwambia nisaidie na mimi nitoke kwenye umaskini. Wakasema nitakuelekeza wala usiwe na shida. Basi mimi alivyoondoka pale nikachukua begi langu nikaondoka pale.
Ile ukulipia tena kulala pale?
Hapana, nikaenda kulipia shilingi nikaenda kulipia shilingi 15,000. Basi nikakata tiketi Ubungo pale, ilikuwa ni Ubungo hapo.